Na Watanzania na hasa wale wa kwenye tasnia ya habari na burudani nchini humo wanaendelea kuomboleza kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa kampuni ya Clouds Media Groups. Ruge amefariki dunia jana jioni nchini Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu kwa matatizo ya figo. Mwili wake utarejeshwa Tanzania kutoka Afrika Kusini Ijumaa Machi mosi. Rais wa Tanzania John Magufuli ameongoza Watanzania kutoa salamu za pole kupitia ukurasa wake wa Twitter. Magufuli amemweleza Ruge kama kijana aliyesaidia pakubwa maendeleo ya wasanii nchini Tanzania na kuwa na mchango katika maendeleo ya taifa nyumbani na nyumbani kwa baba yake marehemu Ruge. Waombolezaji na viongozi mbalimbali wamefika kutoa pole na kuifariji familia, huku utaratibu wa mazishi ukiwa bado unaendelea, na kwamba baada ya mwili wake kurejea Tanzania mazishi yanatarajiwa kufanyika Bukoba mkoani Kagera. Na hapa VOA tunatoa pole.
Vijana. Na muda wote mazungumzo ni na how tunavyoweza kufungua njia nyingine, kitu gani kingine kipya cha kuweza kusaidia vijana. Kwa hiyo nafikiria yeye msisitizo wake kila siku, Fiesta inaendaje, mambo yanakwendaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata yuko kitandani lakini anafuatilia TV, mbona hiki kipindi hakijaenda hivi, mbona hiki kipindi kiko hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kazi ilikuwa ni muhimu kwake kuliko chochote.
Ruge alikuwa mstari wa mbele kwenye kila jambo. Kila likitokea jambo aidha zuri au baya, Ruge atamobilize watu, tutakutana, tutaongea, atachukua maoni, na tukifika kwenye point ya kuongea, kama ni wizarani, kama ni TCRA, kama ni kwenye forum yoyote, atahakikisha tulichokubaliana nacho kwenye kikao chetu anakifikisha kama kilivyo. Kwa hiyo nikizungumzia pengo, ni pengo ambalo wanahabari tunalo, hatuwezi kuliziba. Pengo ambalo wasanii wanalo, hawezi kuziba. Pengo ambalo vijana kwa ujumla hatuwezi kuliziba.
Safiri salama, msalimu.